Karibuni katika mfumo wetu wa Smart Finance na leo tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza mkopo mpya. Kwa hiyo hapa tutakuja upande wa kushoto kwenye hizi link zetu, tutabonyeza kwenye hii link iliyoandikwa loans. Then baada ya hapo tutakuja hapa kwenye ku create new loan. So naombeni tukumbuke guys kwamba kuna tofauti kati ya loan applications na create new loan. Hapa kwenye loan application ni kwa mara ya kwanza unapomsajili mteja anapoomba mkopo ndipo unapoanzia, lakini kwenye ku create new loan ni mteja tayari yupo anahitajika kupewa mkopo. Kwa hiyo tutakuja hapa kwenye ku create new loans, tutaclick hapo. Itakapofunguka tutajaza member. Kumbuka member tunakuwa tayari tushawatengeneza. Tutasema labda huyu Grace Msauli, aina ya mkopo anaochukua ni mkopo wa Chapchap. Hapa kwenye collateral au security ni salary. Tutakuja loan status, tutaacha hivi closed loan. Assign group tutaweka single. Tutakuja kwenye checking officer, watakuwepo kwenye approver, then loan officer. Repayment imekuja every month kwa sababu kwenye loan product tuliseti haya yote kwenye repayment day, kuna repayment cycle pamoja na interest. Kwa hiyo tutakuja hapa kwenye principal amount hatukuiseti kule kwenye mkopo. Kwa hiyo hapa tutasema anataka kuchukua kiasi cha shilingi tuseme 250,000. Kwenye interest kama tulivyosema mwanzo, tunaweza tukaacha, inaweza ikapiki hapa kwenye hii product tulioiweka. Kwa hiyo tunakuja kwenye loan term tuseme mwezi mmoja. Tarehe hapa ni tarehe ambayo huyo mteja anatakiwa kupata mkopo, kwa hiyo nitatia tarehe moja. Hapa kuna loan purpose ziko nyingi, inaweza kuwa mkopo wa elimu, biashara, nini, lakini nitaacha mkopo wa maendeleo paid from cash. Tutakuja tuta create. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ambavyo tunaweza tukatoa mkopo. Pia ukishafanya hizo process itakuletea data successful recorded. Usajili wa mkopo umekamilika, malipo yataanza tarehe hii hapo na kuisha tarehe hii hapo. Kwa hiyo ni rahisi sana. Karibuni, asanteni.